Jaribu kufikiria ya kwamba unakaa katika jiji la pili kiuchumi nchini Tanzania, lakini pia jiji la pili kwa idadi ya watu Tanzania, lakini pia hata swala zima la kimaendeleo, jiji la Mwanza ambalo ni jiji linalofanya vizuri baada ya Dar es Salaam. Jiji hili kiukweli liko tofauti na majiji mengine Afrika Mashariki, jiji ambalo bado halina purukushani nyingi kama ilivyo katika majiji mengine. Mfano, tazama hapa. Video unayoitazama hii nimeirekodi majira ya saa 2 asubuhi siku ya Alhamis tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Sasa kwa nini nimevutiwa kurekodi video hii? Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikirekodi video tofauti tofauti za jiji la Mwanza na hata hapa nilishawahi kurekodi, lakini leo nimevutiwa kurekodi video hii kwa mara nyingine. Kwa sababu gani? Sababu moja tu, kukuonesha ni jinsi gani ambavyo jiji la Mwanza ni jiji ambalo halina bugdha. Fikiria hii ni asubuhi, majira ni ya saa 2, hakuna jam ya magari barabarani. Kama wewe unakaa Mwanza, ni mfanyakazi ama mtumishi ama unafanya shughuli yoyote ile, hata kama ni biashara ama umejiajiri, fikiria ni namna gani unapata urahisi wa kuwahi kutoka nyumbani na kufika katika eneo lako la biashara kwa ajili ya kutafuta riziki. Jiji hili kwa ufupi, licha ya kwamba ni jiji ambalo liko katikati katika majiji yote ya Afrika Mashariki, ukizungumzia nchi hizi za ukanda wa Afrika Mashariki, jiji la Mwanza ndilo liko katikati. Ukizungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Mwanza ambayo iko Tanzania ndiyo kitovu cha majiji yote yanayopatikana katika hizo nchi. Hii inaashiria kwamba jiji la Mwanza linayo fursa kubwa sana ya kiuwekezaji, lakini pia hata watu bado wanayo nafasi kubwa ya kuchangamkia fursa za kiuwekezaji Mwanza, kwa sababu ni jiji ambalo bado halina adha nyingi kama ilivyo katika majiji mengine. Fikiria majira ya asubuhi, ni nadra sana kukuta majiji mengi yakiwa hayana jamu barabarani. Naitwa JB Pazo na hii ni BMG Online TV. Leo nilikuwa na kuonesha tu urahisi wa kusafiri majira ya asubuhi ukiwa Mwanza, kwa sababu hakuna purukushani za barabarani. Kama hujui, hii ni barabara ya Kenyatta, barabara muhimu sana na kiungo muhimu sana kwa wanaotoka ama kuingia jijini Mwanza kupitia Kenyatta Road ama kupitia usafiri wa barabarani. Kama utakuwa unatoka mikoa mingine, mfano Dar es Salaam, Geita, tuseme Shinyanga, Tabora, Singida, Morogoro na maeneo mengine, basi break ya kwanza itakuwa ni stendi ya Nyegezi. Baada ya stendi ya Nyegezi, ukitaka kuingia katikati ya jiji la Mwanza, basi utapokelewa na barabara hii ya Kenyatta. Na uzuri utakaokutana nao ni pamoja na haya majengo ambayo unayatazama, namna ambavyo ni sura nzuri ya jiji la Mwanza. Jengo hili ambalo unalitazama ni NSSF Mafao House. Baadaye kuna hii roundabout ya samaki muhimu kabisa kwa ajili ya kuonyesha taswira ya jiji la Mwanza. Halafu kuna PSSF, lakini na majengo mengineyo kama ambavyo yanaonekana katika picha. Hadi wakati mwingine, naitwa JB Pazo. Hii ni BMG Online TV.